Specifically in Kipipiri. We link up with our reporter Laban Muhinda to give us an update of what you can expect from that county today.
Naam, shukran sana mwenzangu kwenye studio kuu za Nairobi na kupata kwa njia mbashara zaidi nikiwa hapa kwenye shule ya msingi ya Marimo, eneo bunge la Kipipiri, huku ni kaunti ya Nyandarua. Na serikali ya Kenya Kwanza inapozidi kuhimiza Wakenya kuweza kupanda miti zaidi ili kuweza kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi, kikundi kimoja kwa jina Carbon Purple kutoka katika kaunti ya Nyandarua limeweza kulizamia swala hili na kwa wakati kwa zaidi ya miezi kadhaa imekuwa ikizuru mashule tofauti katika kaunti hii ili aweze kutumia wanafunzi katika harakati za kupanda miti. Nami hapa ningependa kujiunga na mwanaharakati wa kundi hili aweze kutueleza nini haswa kilichowapelekea wao kuweza kuhimiza mashule tofauti katika kaunti hii kuweza kutumia wanafunzi wao katika upanzi wa miti. Utaanza kwa majina kisha baadaye utupe malengo ya kikundi hiki ni nini haswa.
Asante sana ndugu yangu. Nashukuru sana kwa hii nafasi. Kwa majina naitwa Chege WAMARATO, Mheshimiwa Chege WAMARATO. Natoka Kipipiri constituency, Geita Ward, mahali Nyandarua County. Tuko hapa leo katika Marimo Primary, tuko na primary pupils na tuko pia na secondary kutoka Marimo Secondary ambayo ni shule iko na jina moja lakini moja ya msingi ingine high school, kwa lengo moja tu. Sisi kama Carbon Purple ni Wakenya ambaye wamekuja kushikana kwamba kuna shida ya climate change. Kuna shida tunahitaji kusuluhisha maneno ya hali ya anga kwa sababu ya vile mambo ya hali ya anga ipo. Kama kazi yetu moja yao ni kutembea kila county tukienda kwa mashule kama hii moja wao ya primary school, tukimake sure county zote Kenya mzima wanafunzi wamepanda miti kwa hiari yao, na sisi ambao tunawaelekeza na ile resources kidogo tunapata tunawasaidia nayo kama viongozi. Kazi ya viongozi ni kutafuta resources na kusaidia watu kusuluhisha shida fulani. Sasa shida yenyewe tuko nayo saa hii kwa dunia mzima ni hali ya anga. Kama unavyoona tuko na rais saa hizi ambaye ni yeye ndio chairman wa Climate Change Africa mzima. Unaweza ona by the time anakuwa hapo ni kumaanisha kuna shida ya hali ya anga. Tunaweza ona kiangazi kule Turkana, kiangazi kule Garissa, kiangazi kule Rift Valley, kila mahali. Hata hapa kwenyewe kumekuwa na kiangazi kwa sababu ya ukosefu wa miti na kulinda miti. Sasa kwa hivyo sisi kama wananchi pia hatuulizi serikali imefanya nini, tunajiuliza sisi tumefanyia nini serikali. Sasa ndio maana tumeshikana, tukashikana na walimu, tukashikana na wanafunzi na tumeshikana na wasanii, celebrity wote Kenya mzima, tuende tukipanda miti, tukiomba ombi moja kama wanaharakati pia na kama viongozi wa Kenya kwamba rais wetu wa Jamhuri ya Kenya ambaye ni Dr. William Ruto, rais mpendwa, UDA Kenya Kwanza, sasa ni rais wa kila mtu na ni rais wa Kenya. Mambo ya climate change hata haina ukabila, haina kitu inaitwa wewe ni wa chama gani ama nini. Tungetaka utupe ruhusa, hata sisi wenyewe ni vijana wachanga, mimi ni kijana, mimi ni kiongozi wa youth, tukuambie kwamba tunaweza badilisha hali ya maneno ya hali ya anga, kwa sababu wewe ni chairman pale kwa Climate Change Africa. Pia tusijaibishe na mambo kubwa, tunatafuta pesa mingi nini nini, na ilhali Kenya mzima watoto na wazazi na walimu wako tayari kupanda miti Kenya mzima bure. Sile tu tunaitisha tu rais, ni wewe tu tusaidie, useme siku moja Januari 1, siku moja kwa mwezi wanafunzi wote wanakuja wanapanda miti. Ile pesa kidogo tunapata kama hii ambayo imewekwa ya mambo ya El Nino, sababu pia ni climate change issue, iweze kufanya nini? Iweze kutumika kwa hiyo namna ambayo ni rahisi zaidi, na tutakuwa na miti mingi. Mwaka mmoja tunaweza kuwa na miti mingi Kenya mzima itajaa miti kila mahali. Sasa tutakuwa na shida yote ya hali ya anga.
Naam, shukran sana. Vile vile ningependa kupata maoni ya naibu mwalimu mkuu wa shule hii, ana yapi ya kusema kuhusiana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Utaanza kwa majina. Tazama kule.
Asanti sana. Kwa majina naitwa Jane Kagwima, mwalimu hapa Marimo, na mimi ndiye naibu wa mwalimu mkuu. Nimefurahi sana siku ya leo kuona vile tumepanda miti mingi. Kwa hakika tumepanda zaidi ya miti 500 kwa wakati mfupi sana, na kumaanisha kuwa in the next 10 years hiyo miti itakuwa miti mikubwa, hata itaweza kuwa harvested. So ninge encourage shule, wanafunzi wahimizwe wawe wanapanda miti kila wakati. Mtoto akiona mti pahali anapanda, iwe ni shuleni ama ni manyumbani. Kwa hivyo nimeshukuru sana na nimeshukuru Carbon Purple kwa kutupatia mwongozo mzuri, tutazidi kushirikiana. Asante.
Naam, shukran sana. Niruhusu nipate maoni ya mwalimu wa mwisho ya mbinu gani ambazo shule zinaweza kutumia ili kuweza kuhamasisha wanafunzi kuweza kupanda miti. Karibu sana mwalimu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mwangi Gathoya, ni mwalimu katika shule hii ya Marimo na mimi ndiye patron wa Environmental Club ambayo ni very active, na kwa mwaka huu peke yake tumeweza kupanda miti 2000. Leo tumepanda miti 500 tukishirikiana na Carbon Paper na Carbon Purple, na ninajua tutaenda kushirikiana nao zaidi, na ninahimiza other schools in the whole of Republic of Kenya, wao hata wao wanajitolea, wanajipea, wanajituma, nao waweze pia kuwa na vikundi kama hivyo na viwe active katika mashule yao. Asante.
Naam, shukrani sana. Na kama vile wamesikia ni himizo kutoka wanaharakati hawa kuwa ni vyema iwapo serikali itaweza kutumia wanafunzi katika juhudi za kupanda miti ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa katika kaunti ya Nyandarua, sina la ziada ila kurejesha usukani kwako studio.